Sawa. Sasa yule wa Riverside, yule wa Riverside yule. Yule wa Riverside yule mzee hana hata mshipa wa aibu yule. Hana hata mshipa, hana hata mshipa wa aibu. Siku moja nimeenda kwake, akanipeleka kwenye magari yake yako pale nje. Akaniambia, mwanangu, ninakupa hii gari yangu Cadillac. Anakuwa na kigari fulani kama Cadillac fulani hivi. Ananiambia nina gari yangu hapa Cadillac, nimeona nikupe zawadi, wewe uniambie tu unanipa shilingi ngapi? Gari ukiangalia kwa nje, gari ya maana. Ukiangalia kwa nje, gari ya maana bwana. Yule mzee wa Riverside yule. Alivyokuja kanisani kwangu, hakuja kwa sababu ananipenda, alikuja kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa ameshapotea. Alikuja ni mtu, alikuja pale alianza kumlalamikia yule wakawe. Anasema yule wakawe, nimemfundisha huduma, amenisaliti, kwa hiyo nataka nikushike mkono, wewe uchukue nafasi yake. Ndio kampeni yake, na alijua nikisha shika ile namba moja atapata hela. Kwa alikuja, mimi sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo, alikuja kumkomoa yule wakawe. Nielewa vizuri eh? Alikuja kumkomoa yule mwenzake wakawe, ndio kilichomleta yule wa Riverside yule. Alikuja mkomoa yule wakawe, hiyo moja. Alikuja pia apate ile kiki. Unajua madhabahu yangu ina nguvu, na baada ya mimi kumpitisha tu kwenye madhabahu alinyanyuka tena kidogo. Pili, alikuwa anatengeneza mazingira kwa kunitapeli vizuri. Kwa akaniletea ile mchongo wake wa ile Cadillac yake. Oh, hii Cadillac nimeinunua milioni 800. Ile Cadillac hakuna cha milioni 800 wala nini, ameitapeli tu mtu sijui kutoka wapi. Sawa. Sasa yule wa Riverside, yule wa Riverside yule. Yule wa Riverside yule mzee hana hata mshipa wa aibu yule. Hana hata mshipa, hana hata mshipa wa aibu. Siku moja nimeenda kwake, akanipeleka kwenye magari yake yako pale nje. Akaniambia, mwanangu, ninakupa hii gari yangu Cadillac. Anakuwa na kigari fulani kama Cadillac fulani hivi. Ananiambia nina gari yangu hapa Cadillac, nimeona nikupe zawadi, wewe uniambie tu unanipa shilingi ngapi? Gari ukiangalia kwa nje, gari ya maana. Ukiangalia kwa nje, gari ya maana bwana. Yule mzee wa Riverside yule. Alivyokuja kanisani kwangu, hakuja kwa sababu ananipenda, alikuja kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa ameshapotea. Alikuja ni mtu, alikuja pale alianza kumlalamikia yule wakawe. Anasema yule wakawe, nimemfundisha huduma, amenisaliti, kwa hiyo nataka nikushike mkono, wewe uchukue nafasi yake. Ndio kampeni yake, na alijua nikisha shika ile namba moja atapata hela. Kwa alikuja, mimi sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo, alikuja kumkomoa yule wakawe. Nielewa vizuri eh? Alikuja kumkomoa yule mwenzake wakawe, ndio kilichomleta yule wa Riverside yule. Alikuja mkomoa yule wakawe, hiyo moja. Alikuja pia apate ile kiki. Unajua madhabahu yangu ina nguvu, na baada ya mimi kumpitisha tu kwenye madhabahu alinyanyuka tena kidogo. Pili, alikuwa anatengeneza mazingira kwa kunitapeli vizuri. Kwa akaniletea ile mchongo wake wa ile Cadillac yake. Oh, hii Cadillac nimeinunua milioni 800. Ile Cadillac hakuna cha milioni 800 wala nini, ameitapeli tu mtu sijui kutoka wapi.